Serikali imesema kwamba kwa kushirikiana na bodi ya filamu inafanya jitihada za kuunda sera ya filamu ambayo pamoja na mambo mengine itakomesha uharamia wa kazi za filamu na hivyo kuleta maendeleo kwa wasanii katika tasnia hiyo. Akizungumza wakati wa uchaguzi wa shirikisho la filamu nchini TAFU, waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye amesema wakati sasa umefika kwa wasanii kufaidi matunda ya kazi zao za filamu, kauli ambayo imeungwa mkono na katibu mkuu wa bodi ya filamu Tanzania Joyce Fissoo pamoja na wasanii.
Vita ya kurasimisha tasnia hii sio vita ndogo, ni vita kubwa, itaingiliwa na mapapa wengi. Mkiweka watu dhaifu, vita itakuwa ngumu. Kushinda tutashinda, lakini itakuwa ngumu. Mkiweka watu wenye uwezo, vita itakuwa rahisi. Mimi nitatangulia, wao watanifuata, tutaishinda vita hii kwa sababu tunataka tunyang'anye tonge mdomoni mwa watu ambao wanafaidika na kazi zenu.
Ni swala la uharamia. Mlinzi wa kwanza wa kazi za filamu ni mwenye kazi mwenyewe. Kwa hiyo tunaamini kupitia viongozi hawa watawahamasisha wadau wao wasiwe wanauza haki zao, wakianzia hapo kuweza kumiliki haki kwa ajili ya familia zao.
Waswahili wanasema msafara wa mamba na kenge wamo. Tuna imani baadhi ya watu tunaona ni mashupavu sahihi ambao wanaweza wakatufikisha, si neno. Tuna imani wale watawaambukiza hata hao ambao tunawaona pia ni dhaifu kuweza kufikia malengo ya pamoja.
Aliyekuwa rais wa shirikisho hilo la filamu nchini Simon Mwakifamba ameshinda tena kuongoza shirikisho hilo kwa kipindi cha miaka 4 ijayo. Na